Mambo vipi mwanafamilia wa Ayoma Media, karibu tena katika channel yako pendwa kabisa, na niko hapa kukusogezea moja kati ya habari kubwa ambayo imetikisa vyanzo mbalimbali vya habari duniani kote. Mmiliki na mwanzilishi wa mtandao wa huduma za kifedha ujulikanao kama Cash App, Bwana Bob Lee mwenye miaka 43 ameuawa nchini Marekani katika jimbo la San Francisco na mtu aliyedaiwa kumchoma na kitu chenye ncha kali ambapo kimepelekea kifo chake. Polisi mjini Francisco walimpata Bwana Lee akiwa amepoteza fahamu katika mtaa wa Lincoln Hill akiwa na majeraha mawili ya visu kwenye kifua chake na kuanza kumpatia msaada wa huduma ya kwanza kabla ya kumkimbiza hospitalini ambapo jitihada za kunusuru uhai wake ziligonga mwamba na Bwana Bob Lee akapoteza maisha. Baba yake Lee akithibitisha kifo cha mwanaye alichapisha ujumbe kwenye Facebook yake Jumatano akisema, "Nimepoteza rafiki yangu mkubwa, mwanangu Bob Lee alipoteza maisha mtaani San Francisco mapema Jumanne asubuhi." Yes, wakati huu ni kusitu salia nasi Ayoma Media. Bye bye.